Shumi, leta, shumi, leta, shumi, leta, shumi, leta.
Basi sawa, mimi nadhani mjomba, hapa sisi tena sio wakaaji. Wanaona mke wangu Sabra. Pate begi basi tupate kuondoka.
Sawa. Eti mama, begi liko wapi?
Eti begi umeliweka wapi? Wapi? Ndani. Nenda ukaangalie pale kwenye kochi pale.
Ah, mjomba bwana, mimi acha nitangulie.
Ndio.
Kwa sababu si unajua mazingira tuacha nyumbani sio rafiki mjomba.
Ni kweli. Basi sawa bwana, mimi nikushukuru.
Eh.
Watu wachache kutoza namna hii
Mjomba.
Nitaondoka jioni.
Basi sawa.
Asante.
Mama. Haya, sisi tunaenda mama.
Haya, mwende salama. Mnikumbukage jamani.
Hamna shida mama, tuko pamoja. Mnao baki salama.
Haya, na nyinyi mwende salama.
Haya.
Haya, kwa heri.
Mwanangu mimi nasikia kuna uchawi mwanangu, sielewi uchawi ni nini.
Mwanangu, mimi siwezi kuamini uchawi katika maisha yangu. Uchawi ni kitu gani kwani? Yaani mtu anasema uchawi uchawi. Siwezi kuamini uchawi hata mara moja.
Uchawi si imani za kishirikina omboi, mtu kalala, kaweweseka huko. Ndo anaamini kwamba kuna uchawi, ila uchawi ni kitu ambacho mimi sielewi kama kipo kabisa.
Ya, nasikia uchawi, nasikia upo kuna uchawi. Maana nasikia kuna mtu mwingine mara kalogezewa, mara apati demu, sijui demu wake sijui kafanyaje.
Oya, ngoja nikwambie kitu. Sio kajaribu kuamini uchawi mwanangu. Uchawi una lolote, yani maneno tu ya watu wanaongea ongea mtaani tu mwanangu. Uchawi uchawi, hakuna mtu ambaye ashawahi kuona uchawi. Nikwambie kitu.
Uchawi upo.
Hakuna mtu ambaye ashawahi kuona uchawi. Ushanielewa? Hata huyu hata mmoja, ni maneno tu mtaani.
Ndio maana ambaje ndugu zangu, hapa duniani hakuna mwanadamu wala raia yote ambaye kushuhudia kama uchawi akaona kwa macho. Sema tunakalilishwa tu. One time moja hata vijana wanalala, wanashindwa kufanya kazi, wanaamini eti mambo ya kichawi.
Yaani sikia, anaweza akatokea mtu ameachwa, anakuja kwambia mwanangu nimerogwa, sijui wachawi nini. Kumbe kaachwa tu kama kuachwa kwa kawaida kwa watu wengine. Huo ni uchawi, si uchawi, hamna uchawi.
Maana nasikia kijijini kila kukicha mwanangu, nikiwa mtaani huko. Nasikia uchawi, kuna uchawi kishenzi mwanangu.
Ah. Wanazengua, hamna uchawi.
Hakuna cha uchawi.
Hata kama uchawi upo duniani, ila mimi siamini kama upo. Ndio maana imani yangu siku zote mimi ni bangi.
Au vipi?
Nikija maskani kama hivi nimekula dawa, naendelea na maisha yangu mengine. Naamini kwamba bangi ndio kila kitu.
Hiyo kweli mwanangu. Hiyo kweli mwanangu.
Sema mwanangu, kuna mtu anakuwa anajielewi ile baada ya kuja hapa akapiga ganja, akapata bangi nini, mambo Yakaenda sawa, hakuna kwanza mambo kama haya ajabu ajabu. Uchawi wa wapi mwanangu?
Ndio uweze. Wewe ukishaingia ukishakuja hapa mtaani kijiweni hapa unafikiri unawaza kitu chochote mwanangu.
Hajawahi kutokea uchawi kwanza.
Ushakula ndio mtaani imeisha.
Sema homeboy leo umezingua, dawa za leo hazieleweki, hii midosho.
Ah. Ah, ile ipo njiani inakuja mpya ile. Ile.
Sema mwanangu, biashara unafanya biashara kwa kuyumba yumba mwanangu.
Usiwaze
Leta biashara ieleweke mwanangu, basi tupate ganja safi mwanangu. Au vipi?
ipo njiani inakuja.
Sema utawala hapo wenyewe.
Zipo zinakuja njiani, zipo njiani zinakuja.
Sema nini wanangu, hapa yenyewe nishakaa sana maskani. Ngoja kwanza nijitenge kwa bi mkubwa, si unajua?
Ah.
Alafu mambo mengine yataendelea.
Au vipi rafiki yangu?
Utawala wanangu hapo.
Baridi wanangu. Ah, msalimie bi mkubwa basi.
Fresh mwanangu, tupo rafiki yangu.
Oh.
Baridi.
Mimi nasikiaga mwanangu chukua jamaa akasema.
Haya dada yangu, ulikuwa unalialia nini?
Dada.
Alimtupa. Amini uchawi upo.
Sawa mama, nimekuelewa vizuri tu. Ngoja nikafanye ulivyoniambia ili nimkomboe dadangu Kidawa.
Haya, sawa.
Sasa hivi
Salama baba.
umerudi saa ngapi?
Mimi nimerudi muda sana. Shangaa nimekuta kufuli hapo mlangoni. Natoka wapi?
Nilikuwa tu hapo jirani.
Kwa jirani. Mke wangu, mbona maelezo yako hajitoshelezi? Jirani unafanya nini?
Nilienda kwa yule mama ile siku alonipigia simu ile bibi ile. Ndio leo nilienda kukutana naye.
Bibi upi?
Si yule bibi alionipigia kuhusu Dakidawa, ndio leo nilienda kukutana naye.
Ah, mambo mkutana.
Kaniambia mambo mengi tu kuhusu dada Kidawa.
Kwambia nini?
Kaniambia dada Kidawa hajafa, yupo hai.
Unasema?
Ndiyo, dada Kidawa hajafa, yupo hai.
Hajafa mke wangu, wakati tumeona kabisa msibani pale tumemzika makaburini kila kitu. Wewe unasema hajafa, hajafa kivipi?
Hamna mume wangu, si unajua hii ni dunia, kuna michezo hapa katikati. Dada Kidawa hajafa, yupo hai. Yeye kanielezea kwamba dada Kidawa alikuwa na matatizo. Walienda kwa mzee mmoja aliwapa dawa, kwa dada Kidawa hajafa, yupo hai. Akasema bora tu tumemzika.
Huyo mzee alowapa dawa mzee wa nini hapa?
Ni mganga.
Mganga. Yaani mke wangu, yaani mpaka leo hii bado mnaamini tu masuala ya kishirikina waganga waganga kienyeji.
Hamna mume wangu, lakini yeye aliona.
Mke wangu, hivi hawa waganga nyinyi mnawaamini, mnawaamini kabisa? Katika hii dunia waganga wachache sana ndio wa kweli. Hivi ushawahi kumsikia mganga anaagiza samaki? Eh? Ushasikia mganga anaagiza samaki? Atakwambia lete kuku. Eh? Na wewe mganga leo angekuwa kama tajiri, angekuwa tajiri wa kwanza mganga wa kienyeji. Eh? Mnawaamini yeye mwenyewe ana maziara nyumbani kwao. Babu yake kafa, bibi yake kafa. Eh? Mbona aende kufufua wazazi wake?
Lakini ndio hivyo mume wangu, mimi alivyoniambia hivyo ndio nikasema nikufikishie habari, ndio hivyo sasa.
Mimi sina imani na hao waganga wa kienyeji. Shemegi yangu Kidawa nimemzika amekufa basi. Hao masuala mengine yao sitaki kuyasikia hapa nyumbani kwangu.
Haya yaishe mume wangu. Hiyo tutajua, yeye ndo alivyoniambia, ndio hivyo nimekwambia.
Ah, kanifungulie mlango mimi niingie ndani. Naamini waganga tu wa kienyeji, waganga waongo, waongo tu waganga. Eh? Yaani bado tu ulimwengu bado mnaamini waganga, waganga waongo tu.
Odi. Odi.
Ah, nani mwenzangu?
Chojo hapa kaka. Siku yetu tulionana pale maskani kwenu.
Chojo. Unasemaje Chojo?
Mwenzio nahisi kuchanganyikiwa sana juu ya mapenzi.
Mapenzi yamekufanyaje msela wangu?
Yule mwanamke usiku wa jana kuamkia leo hajalala kabisa nyumbani.
Sasa mwanangu anachanganyikiwa na mapenzi msela wangu. Wakati wanawake wengi rafiki yangu sasa hivi kujiuza. Eh? Achana na mapenzi mwanangu, kikubwa kuwa na pesa mwanangu, tafuta hela. Ukishapata hela mwanangu, vitu vizuri kwa wanawake wengine utapata. Ushaelewa mwanangu? Achana na mwanamke ambaye anakuumiza kichwa.
Nalijua hilo. Ila usingizi ndio unanisumbua kwenye kichwa kuupata ninapomkumbuka yeye.
Sasa mwanangu, najua kweli una mawazo kwa kipindi hiki, lakini nikwambie kitu mwanangu, kama vipi twende maskani mwanangu, kapate bangi nini ili kichwa kiwe sawa, acha kumwaza wewe mwanamke anayekusumbua akili yako rafiki yangu, au vipi?
Odi.
Karibu. Oh, dada karibu.
Asante mama.
Ngoja nikuletee kiti ukae.
Hapana mama, usijali, mimi hata naondoka sasa hivi.
Ukae.
Kai mama, nimekuja tu kukwambia kwamba lile swala la nguo limeshindikana.
Limeshindikana kwa nini?
Ndio hivyo mama, limeshindikana.
Za siku ndugu wangu Mabalala.
Salama ndugu yangu, kwema hapa.
Na hapa sio poa kabisa mwanangu.
Kwa nini ndugu yangu? Baba nyumba kashaanza kupandisha kodi zake ni?
Si bora hata akipandisha kodi, ningetafuta hata sehemu nyingine mimi ningehamia.
Hata shida gani ndugu yangu?
Ah.
Kuna demu tulimbaka mwanangu. Alafu mamshirika si unamjua?
Mama mshirika ndio namjua. Kafanya tena mama mshirika?
Bwana wewe. Si yule kijana wake kapotea kiuchawi. Yaani hapa tulipo tunatafutwa na jini. Sijui kama tutapona mwanangu.
Ndugu yangu. Bado naamini tu mambo ya kishirikina. Ungeenda maskani, ule zako bangi utulize mawazo.
Dah, maskani sasa hivi siendi. Alafu kuhusu ndumu, kitambo sana sijapiga.
Nataka nijue nguo zipo hazipo.
Nguo zote zipo mama.
Sasa kwa nini unashindwa kuleta nguo?
Sijashindwa mama, ila
Lakini nini wewe? Lete nguo ama utaki dadako arudi?
nataka mama, ila mambo yameingiliana tu, lakini usijali nitazileta.
Haya, fanya kila unavyoweza ulete hizo nguo.
Sawa mama, haina shida, ngoja nikajitahidi, nitazileta tu, usijali.
Haya.
Na haya, sawa.
Haya, fanya kama tulivyoongea.
Sawa, haina shida mama.
Haya.
Nipeleke ndani, nipeleke ndani ndugu yangu bala, nipeleke ndani. Nipeleke ndani ndugu yangu, nipeleke ndani.
Halo. Bibi Kizito, habari? Ah, salama kwema. Vipi, kuna tatizo? Ah, mimi si unajua kulivyokucha, nimekuja shamba huku. Najua mimi ni mtu wa shamba. Sawa, kwa sababu na mimi ndio namalizia malizia hapa, nitakuja, inawezekana mimi kuja. Basi sawa, nitakuja muda si mrefu. Sawa Bibi Kizito. Haya haya. Sasa hapa nisichelewe, muda ushaisha.
Kidodosi,
Ndio Bibi Kizito.
mimi Bibi Kizito, kuna kitu muhimu sana mimi nimekisahau.
Kitu kipi hicho Bibi Zito?
Nakumbuka dada yako kuna dawa nimempa,
Ndio.
ameshamwaga?
Ninachokumbuka ile dawa ulisema mpaka kiza kiingie.
Ndio, ndio.
Sasa kiza bado hakijaingia, nadhani hajamwaga.
Leo nakulongela kabla dijita hadinako nani bae basi asole idawa ile ya miche mng'anda amiche kuna kinu kokiona aleke kudumba. Sijui unanielewa?
Nakuelewa Bibi Zito.
Sijui nikwambie Kiswahili. Kuna kitu ile dawa amwage bwage kote nyumba yote.
Ndio.
Ikisha hapo kuna kitu atakiona.
Ndio.
Wanangu, udogo toka alivyofuata zigi na kali mpaka sasa hivi mnakuwa mnarusha.
Ah, anakuja hapo dukani hapo chapa anakuja.
Kijiwe kinakaa kinyonge.
Sema kweli mwanangu, yeye anaingia mda sombe.
Anafika muda si mrefu.
Ah, mwanangu mapalala huyu rafiki yangu.
Eh?
Ah, vipi mshikaji?
Oh, msela.
Sana.
Upo?
Nipo ndugu yangu.
Ah, mwanangu, kwanza kaa.
Hey.
Omboi yani unaondoka afu unarudi kama chafya.
Ah, ndugu yangu location, unajua maisha yetu ya siku zote.
Sema usitukatae, si wanao au
Ah, mwanangu.
Hamna, sijakataa wanangu, maisha tu niingia zangu domo
familia hivi kama unavyoona.
Wa, omboi sema nini?
hapo.
Hata kutuaga mwanangu kusema wae, mimi naingia.
Mwanangu, nitamani sana niwaage, si unajua mambo ya haraka haraka ndugu zangu.
Au vipi mwanangu? Kuna madili nini au vipi?
Sema mishe zinaendaje kwanza huko, unaweza tukajichenga mtaani ukaja kutafuta ulikuwa kwa umeenda wewe mboi.
Ah, tunashukuru Mungu kule kazi kidogo zinaenda vizuri.
Wewe mwanangu hapa mtaani umeingia lini? Maana maskani ndo tunakuona sasa hivi hapa.
Ah, mwanangu maskani mtaani nimeingia maskani kwanza
Jana.
Mtaani nimeingia jana. Sema nilipokuja mazingira ndugu yangu Kongolo alifanya hadi nisifike hapa maskani kwa wakati. Mshikaji anaumwa, yani anaumwa. Alinichanganya Kongolo anaumwa ndio.
Ndio anaumwa. Shida nini kwani wewe?
Yaani mwanangu nilipofika pale, hai nini? Na mambo ya kule alivyoondoka. Mshikaji ghafla tu akaanza kupiga kelele. Kuna nini anaambia mtu, nageuka nyuma sioni mtu. Kwa alinichanganya. Kasema ngoja niende maskani kauliza wanangu kuna nini kinachoendelea.
Shida mimi mwanangu mtu acha kuuza. Acha.
Ujue nini mwanangu? Yule pale sisi yule shamba. Tuambia habari ambazo hazieleweki. Alafu kwa hata hivyo na ule mboi minoma alipata vishawali akaenda kumwelekeza.
Unielewe?
Nakuelewa.
Akichukue, akifunge, halafu akitia kwenye kiroba, asiogope. Si unanielewa?
Nakuelewa Bikizito.
Hey, lero hadumba lero. Basi iwano kuchako. Basi moto. Haina shida. Shida kubwa.
Sawa. Tena nakwenda sasa hivi.
Hawana ugonjwa kweli hao?
Hawa wana ugonjwa na wazingatia kwenye chanjo.
Mjomba, dada Kidawa kumbe ipo hai. Dada Kidawa hajafa.